Unahisi kuna mwanaume anaweza akawa yuko tayari kukuoa kwa sababu unafanya biashara ya kufuga mende na kula mende?
Kiukweli sometimes natamani hata niwe peke yangu kwa sababu ya vitu ambavyo napitia kwenye mahusiano. Yaani kwanza nilikuwa na mume wa mtu ni miezi 6 nyuma. Nilikuwa na mume wa mtu yani, nilikuwa na date naye.
Okay. Kwa nini ulikuwa una date na mume wa mtu? Ulikuwa unajua ni mume wa mtu au ulijua baadaye?
Nilikuwa najua na mpaka mkewe nilikuwa namjua.
Kwa nini uli decide to be with him?
Unajua sasa hivi niseme sijui wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Kwa hiyo unapopata hapo hapo upenyo ndo hapo hapo unatakiwa upitie nako.
Ni Muislamu wewe?
Yeah, mimi ni Muislamu.
Na huyo mwanaume?
Alikuwa Muislamu pia.
Ah, then kwa Waislamu it's okay. Anaweza kuwa na wake wanne, yani kabisa kwamba ni halal kuoa mke wa pili au watatu lakini ikaweje ikaisha?
Yes. Ni hivyo nilikuwa na alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Ananipenda sana, ananijali sana na pia kitu kikubwa ambacho nilikuwa namfurahisha kwenye mambo ya mapochopocho. Niko vizuri sana jikoni.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nampikia, yes, vitu vizuri zaidi, lakini kitu ambacho alikuwa hajui, nilikuwa namchanganyia na mende kwenye chakula.
Ah, unajua kupika. Mm.
Kwa hiyo iko kitu alikuwa hajui kabisa. Hasa alikuwa ananiuliza maswali, mbona nikija huku kwako nikila najikuta yani, unajua tukiwa tunafanya vile vitu najikuta niko strong sana. Kwa nini?
Mm.
Mimi namwambia tu no, labda tu ni mapenzi yangu hivyo.
Kwa hiyo unahisi mende wanaongeza nguvu za kiume?
Yeah, wanaongeza nguvu za kiume.
Em, rudia tena, unahisi mende wanaongeza nguvu za kiume?
Mende wanaongeza nguvu za kiume kabisa kabisa. Yes.
Hilo nalo neno,
Kwa hiyo mende ana kama maziwa maziwa fulani hivi ukimtumbua wakati yuko mbichi. Kwa hiyo
si hata akipigwa na kiatu.
yes, anakuwa anatoka kama ya sasa ile ndio protein.
Mm. Ah, ambayo inatakiwa ingie kwenye mwili wa binadamu.
Yes, kwa hiyo nilikuwa na blend, yani ile ndio inakuwa kama nazi yangu kwenye mchuzi. Alafu nampikia mule. Kwa hiyo inakuwa alikuwa ana enjoy sana. Hey, jamani mbona vitu vitamu zaidi, lakini hajui. Sasa siku moja Dadiva ndo nilikuwa sasa naandaa msosi wangu pale, akanikuta bana.
Mm. Mm.
Akaniambia, hey, si mende hii. Namwambia mbona nakupikia kila siku. Alinipiga.
Kweli?
Yes, alinipiga sana na ndo ilikuwa mara ya mwisho kumuona kwangu. Yeah.
Ukuwa unahisi kama ulikuwa unakosea.
Hapana, sikuwa nakosea.
Kwa nini ukuwa unamwambia toka mwanzo?
Sikuwa namwambia kwa sababu nilijua kama angejua angekataa.
Mhm.
Unajua Watanzania wengi tunajua kwamba mende ni kitu cha ajabu, ni kitu kichafu.
Kichafu, ndo hiyo.
Yes, lakini kwangu mimi ni tofauti. Na ukiangalia sio wale ambao wa majumbani.
Mm. Hmm. Mm.
Yes, na wale wa majumbani ni naweza nikasema ni sio wazuri kwa kuwala. Hata watu ambao wananisikiliza sasa hivi sio wazuri, eti ajaribu achukue apike, no, wale wanakuwa wana madhara kwa sababu wanakuwa wanatembea tembea wanaokota vijidudu, lakini wa kwangu wako sehemu salama na wapo chakula kisafi wanakula hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Lovey dovey.